Naomba na ninaomba hii kitu kwa unyenyekevu. Mimi naomba spika tu mbili peke yake iweze kunisaidia kuweza kureach kwa wananchi kwa urahisi. Hata William Ruto ako na sound system. Mimi nikiomba watu wananitusi. Mimi ninaomba tafadhali, na mwenye anaweza nibaia niambie kuja uchukue, pia nitashukuru. Na nataka speaker ambaye ni wireless. Already pikipiki niko nayo ya kutembea. So unaweza ni support kwa hii namba 07 07 29 78 14, 07 07 29 78 14. Chochote uko nayo nitashukuru. Naingia kwa mada. Mada ambayo mumeleta hapa ati sijui ODM. Mimi niliambia watu wa ODM kitu kimoja, na niliambia watu wa ODM waache kuchezea jamii ya Waluhya. Sisi hatutaki utasa Western. Chama ambaye haijai produce kitu chochote kiko busy wanauza kule Western, na mtu mwenye anauza hiyo chama ni mzee ako 90 years. Enda mwambie huyo mzee, enda, munasikia nyinyi, mwambie huyo mzee atoke Western Region aende uze hiyo chama kule kwa maji ule kwao, ama achukue chama apeleke. Kuna watu wanatoka huko Saudi Arabia, huko Mombasa, ama aende huko Ethiopia kule Somalia, aende auze hiyo chama. Kwani nyinyi mnaonanga hiyo chama ya ODM inasaidianga Waluhya sana? Na acha niwaambie, hii chama imetuletea umasikini mingi sana mpaka Mumias Sugar ikaanguka. Na mimi nawaonya sana, mko busy. Nimeona mtu mwingine anaitwa Simba Arati anaongea maneno mingi, amechangia nini kwa ODM? Huyo Simba Arati, wa leaders wao ni wangapi kwa ODM? Ni wangapi? Ako busy ati anaongea kuhusu Edwin Sifuna. And I want to tell leaders from ODM, those who are touching our Luhya leaders in ODM, mimi nataka kuwapea onyo. Msifikirie ati sisi ni waoga. Vile mlifukuza Edwin Sifuna tukanyamaza. Raundi hii mimi nawahakikishia, raundi hii hiyo chama lazima tuimalize. Si wadanganyi. ODM lazima tuimalize. Ati nimeona wanasema oh, msijali wale vijana wanapiga kelele. Oh, tunapiga kelele bure. Lazima Mluhya akuwe party leader. Lazima Mluhya atakuwa party leader. Enda mwambie huyo mzee wa 90 years atuambie ni nani alimchagua. Nimeona wanamangamanga ati wanasema oh, ati mzee wa 90 ati ataongoza vijana. Vijana gani? Mwambie aende aongoze kwa nyumba yake, sio ODM.
Kumbe bado unapenda ODM hivyo?
Mimi sipendi chama yenye haiproduce kitu.
Unataka kuwa kiongozi hapo?
Mimi nataka kuhakikisha kuwa ya kwamba hata Waluhya pia wameongoza watu wa maji.
Na mbona unasikia
Hao watu wa maji wamezoea kutuongoza kwa chama. Kwani iliambiwa hiyo chama, acha niwaambie, kama basi kama kumutaki, Wacha tuvuke Januari.
Wewe maliza kelele.
Mtajua kwa ubwa ni nje. Msicheze Caleb Amisi. Msicheze Osotsi. Edwin Sifuna si wa mchezo kwa hiyo chama. Ati mna mwenye kuhunyira kose nge kumupira. Mimi nataka kuambia sisi sio mpira ya ODM. Ati Simba Arati anaongea huko. Wakisii wako na nini kwa ODM? Walichangia nini? Enda mwambie Simba Arati atafukuzwa kwanza kule Kisii kama atafuata Matiang'i. Apeleke ukumbavu yake mbali sana. Sisi kama jamii ya Waluhya tunahakikisha kuwa ya kwamba chama ya ODM tunamaliza ndio tufufue hao watu watufuate. Sawa. Si mnajua nyinyi watu wa maji mtatufuata. Saa hii hamuna. Mimi naambia watu wa maji for free. Saa hii hao watu ni hopeless. Confused people. Sisi tutawaongoza hadi Canaan. Unajua mimi niliwaambia hao watu, watu ambao watapeleka watu kwa wa maji Canaan ni Waluhya. Si walijaribu kutupeleka Canaan, wakaenda Misri, wakakufia kwa mlima. Sasa sisi ndio tutawapeleka Canaan, na Canaan mnajua Joshua ni mmoja. Joshua ni His Excellency Right Honorable Hakuzaliwa na mama yoyote, alitoka mbinguni, anaitwa George Natembeya. Nikimalizia, namalizia, unaniharakisha aje? Namalizia. Nikimalizia, mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, George Natembeya, sisi tunataka mtupe ni nani candidate, tupambane na huyu Kasongo mwenye anapelekanga watoto kware. Huyu Kasongo lazima tumupeleke nyumbani. Si alipeleka watoto wenyu kware, mnataka tumuache? Si lazima tumpeleke nyumbani. Na mwenye anampeleka nyumbani ni mmoja, ni George Natembeya. Kama hawataki Muluya akuwe presidential candidate, Ruto aendelee.
Hatakuwa.